Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa mfanyabiashara wa madawa ya kulevya El Chapo ahukumiwa kifungo cha maisha na nyongeza ya miaka 30 katika kifungo hicho. Mmeksikana huyo nguli wa biashara hiyo ameamrishwa kulipa dola bilioni 12.6 kwa uhalifu aliotenda.
It means that never again Guzman pour poison over our borders to make billions while innocent lives are lost.
Hii inamaanisha kwamba Guzman hatamwaga tena sumu katika mipaka yetu kutengeneza mabilioni ya pesa huku maisha ya raia wema yakipotea. Hatuwezi kuzingatia uhalifu, uharibifu na maajabu yaliyoshinikizwa kwa watu wa jamii kupitia madawa ya kulevya ambayo Bwana Guzman na shirika lake limeingiza nchini kwetu kwa zaidi ya miongo miwili, lakini tutahakikisha kwamba kila dakika ya siku yake, maisha yake yote, atamalizia akiwa gerezani hapa Marekani.
We cannot undo the violence, misery, and devastation inflicted on countless individuals and communities by the drugs that Mr. Guzman and his organization inflicted on our country for more than 2 decades. We can ensure that he spends every minute of every day of the rest of his life in a prison here in the United States.
This is the only sentence that can be given to somebody who has spent a lifetime poisoning the streets of our community.
Hii ni hukumu pekee inayotolewa kwa mtu ambaye ametumia maisha yake kuharibu mitaa yetu katika jamii zetu.
Of our community.
Mke wa Guzman haruhusiwi kumtembelea Guzman El Chapo huko gerezani. El Chapo anatarajiwa kutumikia kifungo cha maisha yake akiwa katika gereza la Supermax huko Florence, Colorado. Subscribe MCL Digital.